Jambo lilotuleta hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2020 tulikuja hapa kuwaomba ridhaa mtuchague, na kweli ninyi Wanakigwa, Wanaigalula mlichagua Chama cha Mapinduzi, na hatimaye tumeunda serikali inaitwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo jukumu letu sasa lililoko mbele yetu ni kuhakikisha yale mambo yote yaliyoandikwa kwenye ilani yanatekelezwa kwa vitendo. Tangu mmetuchagua tuna miaka 2 na siku 2 mpaka saizi, kwamba Chama cha Mapinduzi kitakwenda kuboresha michezo, kwa sababu michezo tukikutana kama vijana huleta undugu, michezo tukikutana tunaleta ushikamano. Leo tuko katika kata ya Kigwa tarehe 30, ambapo tutagawa katika kata 4: kata ya Goweko, Igalula, Kigwa pamoja na Nsololo. Vijiji 20 tutavipatia vifaa vya michezo, na kesho tutapeleka katika kata ya Kizengi vijiji 6, tutakuwa tumekamilisha vijiji vyote 58.
Lakini kwa vijana niwaambie, mmepata bahati, mmepata mbunge anayefahamu mahitaji ya wananchi na mahitaji ya vijana wenzao. Rai yangu kwenu, endeleeni kushirikiana, endeleeni kushikamana ili mwisho wa siku tuweze kupata mafanikio. Lakini Mheshimiwa mbunge, niombe vijana hawa pia wasiishie tu kucheza mpira. Hivi vikundi vya mpira pia wavigeuze kuwa vikundi vya kiuchumi. Mheshimiwa mbunge, nikutaarifu mbele yako, wiki 2 zijazo halmashauri yetu itatoa mkopo wa fedha taslimu zisizopungua milioni 150. Litakuwa jambo jema sana hata timu zako za mpira nazo zikaanza kushiriki kwenye kuomba, ili wawe miongoni mwa watu watakaofaidika na kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa vijana wetu wa jimbo la Igalula, tumekuona unaifanya hii kazi na leo hii unamalizia kwenye hizi kata 4. Umekwisha kwenda kata zote 7 za jimbo la Igalula na leo hii tunamalizia kata hizi 4 kwa maana ya Igalula, Kigwa, Nsololo na Goweko. Mheshimiwa mbunge, nakupongeza sana. Jimbo letu lina vijiji 58. Kupeleka jezi 58 kwenye kila kijiji cha jimbo hili na sekondari zilizopungua 10 na kitu, unaona kabisa kwamba huu ni upendo mkubwa.
Kwanza nipende tu kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jambo analoendelea kulifanya. Ni jambo moja zuri sana na ni jambo kubwa sana katika jimbo letu la Igalula, kwa sababu amefanya mapinduzi makubwa sana katika jimbo letu la Igalula. Hakuna mbunge yoyote aliyepita aliyewahi kufanya mambo kama haya kwa kutambua mchango katika michezo au kwa kutambua thamani ya sisi vijana katika michezo. Kwanza ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu labda naweza nikasema labda kwa sababu ni kijana mwenzetu na ndio maana anaamua kutambua changamoto za sisi vijana. Kwa sababu mimi nipende tu kusema nimwombee sana tu kwa Mwenyezi Mungu aendelee na moyo huu wa kutukumbuka sisi vijana.